Watu wa Mungu, karibuni kwenye kipindi chetu cha leo, na tutakuwa na kipindi cha historia ya ujio wa mwana wa Mungu. Hii inafuata mara tu baada ya yale majilio, na halafu tumekuwa na masomo kadhaa yanayoelezea habari za Krismasi, lakini nilifikiri kwamba ni vizuri tujue hii habari ya ujio wa mwana wa Mungu imekaaje kimaandiko. Basi tutakuwa na siku mbili au tatu hivi mpaka kieleweke. Naomba tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe peke yako ambaye tunakutazama kwa ajili ya ujuzi, ufahamu na uweza wa kila kitu, tunaomba utujalie hekima ya kuyajua mambo haya, lakini pia si kuyajua tu, bali hata sisi kuyapokea kwa utukufu wa jina lako. Basi muda huu tunapokuwa na kipindi hiki, naomba ututangulie kwa Yesu Kristo. Amen. Ndugu zangu, nimekuwa kwenye mfululizo wa majira ya mwaka wa kanisa na nitaendelea na huu mfululizo baadaye, lakini kwa sasa kumetokea ulazima wa kueleza kwa nini ilikuwa lazima Yesu ambaye ni mwana wa Mungu na kwa mujibu wa Yohana ni neno, ilikuwa ni lazima aje duniani auchukue mwili wa nyama na damu, aishi pamoja nasi na mwishoni aendelee kufanya kila alichokifanya, adharauliwe, akataliwe, auawe msalabani na kisha afufuke na kurudi tena katika utukufu wake aliyokuwa nao kabla ya kuja. Tukilielewa jambo hili vizuri, imani zetu na maisha yetu ya Ukristo yatachukua sura mpya. Kama nilivyosema awali kwamba ninafikiri kwa sehemu moja au nyingine sababu inayotufanya tuishi kienyeji hivi ni kwa sababu matukio mengi ya Kikristo, historia kamili ya haya mambo ni kama haiko wazi au hatusikii vizuri. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na Mkristo atakayebakia katika hali ya zamani akielewa haya mambo vizuri. Tuendelee kumshukuru Mungu tena kwamba ametupatia hii fursa ya kuweza kushirikishana habari hizi hata kwa njia ya mitandao hii. Umekaa zako nyumbani peke yako kwa utulivu, au uko safarini unaendesha gari, muda huo huo unasikiliza habari hizi. Hii ni maendeleo makubwa sana. Sasa ndugu zangu, tunafundisha na kuamini kuwa Mungu alipoumba ulimwengu na kuridhika na alichokifanya, alihitimisha na kwa kumkabidhi mwanadamu autunze huu ulimwengu. Yaani alihitimisha kwa kumkabidhi mwanadamu autunze. Kwa maneno ya awaye yoyote yale, mwanadamu alitakiwa kuutisha uumbaji huo kwa kufuata mapenzi ya Mungu. Kulikuwa na agano kati yao ambalo kwa namna moja au nyingine limekaa katika lugha nyepesi sana ambayo mtu asigundue kama ni amri, ni agizo, kama anapiga story tu. Unajua Mungu wetu kuna wakati anatupa maagizo, anatupa amri, anataka tutii, lakini inavyokuja inakuja kilaini sana. Nasoma huo mstari, ni Mwanzo sura ya 2 mistari ya 16 na 17. Mwanzo sura ya 2 mistari ya 16 na 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa uzima, wa mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Amen. Sasa hatuambiwi Adamu alipoambiwa hivyo alijibu nini, lakini kwa kufuata mlolongo wa matukio alielewa Bwana Mungu kwa amesema nini. Alianza kuishi kwa kufuata mapatano huku akiufurahia uhusiano wake na Mungu. Maisha ya bustanini yalikuwa poa poa kabisa. Adamu alifurahia, maana inaonekana Mungu alikuwa akimtembelea Adamu pale bustanini. Hii utaijua baadaye unapoona kwamba anaposikia mshindo wa Mungu anakuja, alilazimika kujificha. Yaani kama pale bustanini kulikuwa na wanyama, na kila kitu, na hawa wakitembea wanafanya mshindo. Kwa nini ajue kwamba huu ni mshindo wa Mungu? Maana yake alikuwa amezoeshwa. Sasa hakuna faraga nyingine zaidi ya kuishi uweponi kwa Mungu. Hakuna furaha zaidi ya hiyo. Ndugu yangu, kama kuna kitu tunachotakiwa kukitamani tena na tena mara kwa mara ni kuishi uweponi mwa Bwana. Hiki ndicho ambacho Daudi alituambia pia katika Zaburi ya 27, kusoma ule mstari wa 4, anasema neno moja, yani katika yote yaliyopo, neno moja, jambo moja amelitamani, na hilo ni kukaa hekaluni mwa Bwana. Hii ni kwa sababu wakati ule waliamini ya kwamba uwepo wa Bwana uko hekaluni. Kwa hiyo akae hapo, ameditate, yani afurahie uwepo wa Bwana. Kuna raha ya pekee katika hili. Edeni maisha yalikuwa safi sana. Sasa kufuatia uasi wa Lucifer na hivyo kufukuzwa kutoka kwenye utukufu, aliamua kwenda kinyume na kila lililo kusudi la Mungu. Tutaona hili safari inayofuata, huyu mtu anayeitwa Lucifer. Sasa aliamua kuja kuharibu uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Je, alikuwa na sababu gani? Je, ilikuwa tu kupingana na kila lililo kusudi la Mungu? Ilikuwa kupata wafuasi watakaomsindikiza kwenye adhabu ya milele? Ilikuwa wivu dhidi ya urafiki kati ya Mungu na mwanadamu? Au ilikuwa ni kupata mahali pa kutawala, maana huko juu alitaka ukuu akaukosa, na kwamba alipoukosa alitafuta wapi anakoweza kutawala. Kwa hiyo akamwona mwanadamu na vyote alivyokabidhiwa, akajua hapa ndiyo penyewe. Kunaweza kukawa na sababu nyingine nyingi, endelea kufikiria, ila ukijua kuwa jamii nyingi hugawanyika kwa sababu ya madaraka, kwamba mtu akosapo alichokuwa anakitaka huamua kwenda kuanzisha kikundi pengine ili atawale, basi tunaweza tukafikiri kwamba ile kukosa sehemu, kukosa ukuu kule, aliamua kukimbia. Sasa hii ipo sana, na vikundi vingi vimezaliwa kwa sababu ya njaa ya madaraka, na hapa ni lazima tu tuendelee kuomba Mungu atusaidie. Jambo la kutafakarisha ni kwamba ilikuwaje shetani huyu ambaye wengine wanamuita Lucifer, huku wengine wakisema ni Azazel, wengine wanasema badala ya kujitokeza mwenyewe katika sura yake akaamua kujificha ndani ya nyoka. Je, jambo hili linatuambia nini watu wa leo katika mambo tunayokutana nayo kila siku? Kwa hakika kuna vingi tunavyodhani ni vizuri, kumbe ni sumu. Watu wanasema hata chumvi kuna wakati inaonekana kama sukari. Adui anaweza kujifanya anakusaidia, anakupa wazo zuri kabisa, kumbe lengo lake anatafuta upenyo ili akunase. Hivi ndivyo ilivyokuwa pale bustanini. Nyoka alionekana kutoa wazo zuri kabisa kwa mwanadamu, akionekana kuwa anawaeleza habari njema za kuwafanya wao wa kila ile tunda basi wanafanana na Mungu katika kujua mema na mabaya. Adamu na Eva wakaamini kuwa ni habari njema za kuwapandisha hadhi kuwa sawa na Mungu katika hicho wanachokielekezwa. Sasa ile kula tu wakajitambua kuwa wapo uchi, wakapoteza hadi nguo za utukufu walizokuwa wamevikwa. Sasa huo ndio ukawa mwanzo wa maafa kwa mwanadamu. Lakini kwa nini hakuja mwenyewe katika umbile lake huyu kiumbe huyu aliyemdanganya Eva? Kama tunafuatilia mambo vizuri, tutaona kuwa malaika wote ni roho kwa mujibu wa Waebrania sura ya 1 mstari wa 4. Roho haina mwili. Ndiyo maana hata Mungu ili aishi miongoni mwetu alikuja katika mwili. Kwa hiyo Ibilisi alitafuta mwili atakaoutumia ili aweze kusema na wenye mwili. Unaweza kusema kwa nini asije mwenyewe? Yaani hapo angeshtuka. Kwa hiyo alipenda kujificha ili asishituke.
Akampata nyoka aliyekuwa tayari kulitumikia kusudi la Ibilisi. Na hapa Biblia inasema kwamba basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Werevu, ujanja, utundu, utukutu ndio sifa iliyomfanya awe na upekee. Na akaiendea hiyo sifa, akawa mbele ya Eva, akazungumza naye, na Eva hata hakushtuka kama anazungumza na kiumbe aliyemzidi. Ndugu yangu, hapo kuna jambo la kujifunza. Mahali popote pale, ogopa sana watu walio mafundi wa kusema. Kuna wakati wanakuwa wamewezeshwa na Ibilisi ili kupotosha na kuharibu. Lakini tunajua kuwa Roho Mtakatifu huwawezesha watu kusema na kushinda kwa hoja. Hapa ndio utajua hujui. Maana Mungu akitaka kuwabariki watu, anainua mtu na kumuwezesha, na saa nyingine huyu mtu anakuwa fundi wa kusema, na uhalisia unaonesha Ibilisi pia anapotaka kuharibu na kupotosha, yeye pia anamwingia mtu na kumwezesha kwa hili na lile. Na jamii nyingi zimekuwa na watu wenye hoja. Ni ngumu kujua ni mtu yupi amewezeshwa na Mungu na ni yupi kawezeshwa na Ibilisi. Hata hivyo, walio na macho ya rohoni, hilo ni jambo jepesi. Mungu huwasaidia kujua sasa ni Ibilisi anayeongea, sasa ni Mungu anayeongea. Angalia kwa habari zilivyo katika Matendo sura ya 16. Pale utakuta habari za binti aliyekuwa amepagawa na pepo, na mara zote Paulo na Sila wakiwa kule Makedonia, Filipi, wakipita kwenda sehemu ya ibada, huyu binti mara zote alikuwa anasema kwamba hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wanawahubiria watu habari njema. Hakuna ubaya katika hilo. Na Luka anaandika kwamba aliongea hivyo na kufanya hivyo siku nyingi, mpaka baadaye Paulo akaona hapa jambo fulani lifanyike. Akamkemea yule pepo, naye akamtoka yule binti. Sasa unajiuliza, kwani kosa la yule binti kusema vile lilikuwa ni nini? Si alikuwa anawafahamisha watu? Ni kweli alikuwa anawafahamisha watu, lakini nani alikuwa anaongea ndani yake na kwa nini? Hapa ni kwamba yule pepo alikuwa anatafuta kuwapumbaza watu waone kama anajua mambo, afanye urafiki nao, na mwisho wa siku awapotoshe. Kwa hiyo kazi ya Ibilisi, kwa Kibena tunasema ibukilingasa, anawapumbaza watu, anawafanya, yani anapoteza mwelekeo, na mtakapokuja kugundua kwamba Ibilisi ametudanganya, mmeshafika mbali kabisa. Kwa hiyo tukiwa na macho sahihi tutapona. Kwa tukiwa tu katika uwepo wa Mungu, tukidumu na kukaa ndani ya Yesu Kristo, yeye atakuwa macho yetu na yeye atakuwa ngao yetu. Kuna jambo unaelewa hapo? Basi tutarudi tena kesho kwa nafasi nyingine, lakini sasa tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwamba kwa neema yako tunapata msaada wa kujua uhalisia na ukweli wa mambo. Muda mwingi tunadanganywa, muda mwingi tunatapeliwa, muda mwingi tunapotoshwa, lakini tukiwa na wewe mambo yatakuwa safi. Utujalie tudumu uweponi mwako kwa Yesu Kristo. Amen. Tutaendelea tena siku ya kesho na ujio wa mwana wa Mungu sehemu ya pili. Asante.